Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe, niwapakulie na kuwachanganulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa sapoti yako. Ninakuomba kwenye kanda hii uweze kuniambia mahala ambapo ulipo. Kama uko +254 nijulishe county au town. Kama uko nje yetu ya taifa letu la Kenya, tafadhali niambie mahala ambapo unapozidi kufanya kazi yako. Kama uko Amerika, kama uko Katari, kama uko Saudi Arabia, kama uko Cuba, kama uko United Kingdom, wewe niambie tu tuweze kumark register. Karibu tusonge mbele. Katika kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa na kampuni moja ambayo inaitwa TIFA mnamo tarehe 11 hii leo siku ya Alhamisi Septemba mwaka 2025 zinaonyesha kwamba eneo la Mlima Kenya ndilo linateseka Kenya mzima kiuchumi tangia William Ruto alipochukua kura. Unajua watu wa Mt Kenya ndio waliweza kupea William Ruto kiti cha uraisi na mikono miwili. Walimwambia Bwana Ruto ndio hii, wakampea kura na mikono miwili. Lakini sisi ndio tunateseka kuliko maeneo mengine. Of course maeneo mengine nayo yanateseka ndio chini ya utawala huu wa President Ruto, lakini sasa kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa tarehe 11 Septemba mwaka 2025 zinaonyesha kwamba eneo la Mlima Kenya ndilo linatangulia kwa kuteseka kiuchumi chini ya utawala huu wa Rais Ruto. Si eti nimedanganya mpenzi, mimi siwezi nikadanganya. Why should I lie? Ndio hizi hapa taarifa ambazo zimetolewa zinasema kwamba a new survey has revealed that residents of Mt Kenya region feel the sharpest economic pain since President William Ruto assumed office in September 2022, underscoring the country's deepening economic divide. According to the poll released on Thursday, September 11th, 2025, by the Trends and Insights for Africa, TIFA, on an overwhelming 85% of residents in the Mt Kenya region said their personal and family economic situations have worsened over the three past years or over the past 3 years. While economic dissatisfaction was widespread across Kenya, the survey showed striking regional disparities. In Nairobi, 74% of residents reported deteriorating financial conditions, while in northern Kenya, only 41% expressed such views. Ladies and gentlemen, hizo ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa kwamba wananchi wa Mlima Kenya asilimia 85 inasema kwamba hali yao ya kiuchumi, biashara zao pamoja na mali yao yameweza kuharibika tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Hao ni watu wa Mlima Kenya, 85%. 74% from Nairobi County, na wao wanasema kwamba hali yao ya kiuchumi imeweza kuharibika kabisa, wanazidi kuteseka tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Northern part of Kenya, mahala ambapo William Ruto anasema kwamba atapata kura kutoka eneo lile, na wao wanasema kwamba wameweza kuteseka. Western part of Kenya 68%, South Rift 72%, Nyanza.
71%. Central Rift, mahala ambapo anasema eti kwamba anatoka pale na hakuna haja afanye maendeleo, 66% wanasema kwamba wamechoka na utawala huu, wanateseka, hakuna maendeleo ambayo wanayafanya, hakuna faida ambayo wanapata, yaani hali ya kiuchumi imeweza kuharibika tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Na unajua nini mpenzi mtazamaji? Haya ndiyo maeneo ambayo William Ruto anategemea ya kuja kumchagua katika uchaguzi ujao, si ndio? Hizi ni kura ambazo ziliweza kukusanywa. Central Rift, mahala ambapo William Ruto anatoka, wanasema asilimia 66 wanasema kwamba tangia William Ruto alipoingia mamlakani wanateseka. Western 68% wanasema kwamba wanateseka. Lower Eastern, Ukambani, wanasema kwamba wanateseka kabisa. Sijui kama unanielewa. Mt Kenya ndio inaongoza na 85%. Sasa ninashangaa hizi kura ambazo William Ruto anasema kwamba two term, two term, two term, two term. Atatoa wapi kipindi ambacho Wakenya ama kipindi ambapo Wakenya kote nchini wanatoa maoni ambayo yanaonyesha kuwa wanateseka? Tunataka tuweze kuangazia hili, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Wakenya wanasema kwamba hali ya kiuchumi imeharibika tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Wacha niweze kukuomba kama wewe ni mgeni upige subscription, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Vile vile bado nazidi kuwalilia mpenzi mtazamaji, muweze kunipea msaada. Unajua ni heri kuomba kuliko kuiba. Msikie sasa Ezra ameenda kuiba pale nje, amepigwa, ameumizwa, hayuko hospitalini. Si mtaanza kusema mbona hakuweza kuomba msaada? 20 bob, 30 bob, 40 bob. Niko na matamanio ya kuanzisha live streams. Mkenya mmoja aliweza kutunulia kamera ya aina ya Canon 90D kutoka Marekani akatumana. Tuko nayo hapa. Hatuna kifaa ambacho kinaitwa Yellow Box ili tuweze kuanzisha live streams. Kwa hivyo hicho kifaa kinauzwa 125,000. Nikaweza kuomba kwa moyo mkunjufu muweze kunisaidia kidogo chenu tu. Tuko mashabiki 130 something. Naomba tu mnichangie 30 bob, 20 bob, 50 bob, 100 bob ili tuweze kununua hicho kifaa. Sasa hivi nimeweza kukusanya 55,000 ziko kwa simu. Ninaomba na niko na matumaini kwamba tutafikisha hizo ili tuweze kununua hicho kifaa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana. Karibu tusonge mbele. Unaona Kenya mzima inasema kwamba tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani wanateseka, hali ya kiuchumi imeweza kuharibika kabisa. Na kitu ambacho kinachangia hayo, mpenzi mtazamaji, number 1 ni ushuru ambao Rais Ruto aliweza kuongeza alipoingia mamlakani. Kipindi ambapo unaongeza ushuru, unapata kwamba kuna makampuni ambayo yataenda kufunga huduma zao hapa nchini. Kipindi ambapo makampuni haya yanafunga huduma zao, unapata kwamba kuna Wakenya ambao walikuwa wameajiriwa pale, wanafutwa kazi, wanakuja hapa nje hawana kazi, familia zao zilikuwa zinawategemea. Sasa unapata kwamba hali ya kiuchumi inarudi chini kabisa. Kuna wale ambao walikuwa na biashara, hawa ambao walikuwa na biashara na wao walikuwa wanategemea hawa ambao wameajiriwa waweze kulipwa, maybe waweze kununua chumvi, wanunue mtumba. Sasa unaona hizi biashara nazo zimeweza kwenda chini, and that is the reason as to why unaona Wakenya wengi wanasema kwamba tangia Rais William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, hali ya kiuchumi imeweza kuharibika kabisa. Mikopo ni ile ambayo ili taifa linakopa, hatuoni maendeleo. Kama wangekuwa wanakopa angalau wanaunda maendeleo, angalau mikopo inakuja inapotea, ushuru tunatolewa unaibwa. Sasa ninashangaa Rais Ruto atakuja kupata kura kutoka wapi kama number 1 eneo la Mlima Kenya ndilo linaongoza kwa asilimia 85 kwa kusema kwamba tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani wanateseka. Nairobi wanasema kwamba wanateseka. Nyanza wanasema kwamba wanateseka. South Rift wanasema kwamba wanateseka. Western wanateseka. Lower Eastern wanateseka. Central wanateseka. Northern wanateseka. Northern Kenya wanateseka. Sasa Rais Ruto atapata kura kutoka wapi? So wamekuwa wakijidanganya kwa kusema tuta mtuta. Wamekuwa wakijidanganya. Unajua wamekuwa wakitumia pesa kuwanunua wananchi, kuwanunua wananchi, lakini wananchi wenyewe ndio hawa wametoa kura, kwa sababu hizi kura za maoni ambazo zimetolewa ni wananchi wanafanyiwa interviews. Mlima Kenya ndio iliweza kumpea Rais Ruto kiti na ndio inaongoza kwa kusema aje, hatumtaki, tumeteseka. Sasa wacha niweze kuwaomba kwa moyo mkunjufu hivi, tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, tusije tukadanganywa tu pesa tena tuweze kuchagua wale viongozi ambao tutakuja kulalamika au kuteseka au kusema kwamba tunateswa na wao. Wacha tuweze kuchagua viongozi ambao watasaidia ili taifa letu la Kenya. Tuchague wale viongozi ambao wako na tabia za kufanya kazi. Let us not elect politicians. Let us elect workers. Angalia mtu kipindi ambapo alikuwa mahala fulani, alikuwa anafanya kazi. Imagine Wakenya walikuwa wanajua historia ya William Ruto tangia alipokuwa mbunge wa Eldoret North mpaka alipokuwa naibu rais, lakini walisema aje, huyo mwizi ndio tutachagua. Sasa ninawaomba, tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2027, keti chini, angalia yule kiongozi ambao unaona atakuja kukusaidia. Wewe kama utapewa pesa, pewa pesa ukule, lakini ukienda kupiga kura, piga kura na akili. Angalia huyo kiongozi atatusaidia. Kama ni Matiang'i, mchague. Kama ni Ruto, mchague. Kama unaona atatusaidia. Lakini mtamchagua tena Ruto jinsi ambavyo Wakenya wanalia hivi. Anyway, sijui wazo lako ni lipi. Mimi ninaendelea kuwaelimisha. Unaona Mlima inasema kwamba William Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani wanateseka. Nyanza nayo inasema kwamba wanateseka. Rift Valley wanasema kwamba wanateseka. Nairobi wanateseka. Ukambani wanateseka. Western wanateseka. Watakuja kutoa wapi kura? William Ruto akishinda atatuambia penye ameweza kutoa kura. Jinsi ambavyo Wakenya wanaonyesha kutoridhika na hii serikali, akitangazwa kwamba ameshinda atatueleza mahala ambapo ametoa kura. See you in the next video. Asanteni sana.